But you won the championship only twice. How do you see this time? Is it going to change? Shall we expect something new?
Yeah, I think all first matches are difficult, not only playing against the host team, but in all competitions I participated in, our first matches have been very, very good. I could vividly recall that 2012/2013, when we had our opening match in Morocco against Ghana, it was 6-1 against Ghana. In Dubai during the World Cup, Mexico were defending champions. We gave Mexico 6-1 in that opening match. Then in 2015, against Senegal, at under 20 level, in Dakar, we gave Senegal 3-1. I was in charge. Tomorrow is not going to be difficult, by the special grace of Almighty Allah.
The second,
Yeah, the second.
I didn't ask the second question.
yeah, I said it will be your ninth participation in this category, but you won the championship only twice. Shall we expect twice?
No, not only once. Yeah.
Yeah. Shall we expect any difference this time?
But fortunately, I was part of the team that won in 2007 in Togo, before I went on to win the World Cup. But I think this part of our aspiration, but the most important thing is to take each match as it comes. Our aspiration is to go to the World Cup, and we want to try as much as possible to get to the World Cup as African champions, God's willing.
The last edition before this, you didn't participate in the AFCON. So far, how the pressure for you?
Pardon?
The pressure for you.
Can you speak loud because there is noise everywhere in this stadium?
Louder, yeah.
Does you feel failed to qualify for the last edition for AFCON under 17 in Gabon?
I didn't understand the question.
You failed to participate in the last edition. Does it put any pressure for you in this tournament?
Well, during the last edition, Nigeria didn't qualify because we lost to Niger in the second leg match. But I don't want to go back to that because so many things went wrong. This time around, CAF changed the format whereby you have to play a regional tournament. And with the likes of Ghana, Cote d'Ivoire, Nigeria emerged number one in Niger. So you can see how difficult it was to go through such a group stage. God's willing, this time around, we want to try as much as possible to go to the World Cup, because if you are following the records well, Nigeria is rated number 1 in the world at under 17 level. We want to maintain that standard by picking the next trophy both in Africa and at the world stage, God's willing.
Is there any injury concern to the team ahead of the tournament?
Pardon?
Injury concern to the team ahead?
Any
Injury concern, injury.
injury? Not at all. We are good to go. Everybody is fit for the tournament.
Okay, thank you, coach. I believe you saw the Tanzanian team. Maybe how do you rate it? And maybe for your side, what do you believe the way you want, the style you need to play maybe to get victory tomorrow?
I think I was fortunate to see the Tanzania team in Antalya during the UEFA Assist Under 17 tournament. They are a good side, a young side that need to develop in some aspect of the game, but they are not a bad team. They play very good football. They play the normal passing game, which is being played all over the world now. They are a good side. And I would have loved for Nigeria and Tanzania to go through the group stage so they can make the World Cup finals.
Any more question? Okay, since there is no more question, we are going to end our press conference here.
For the captain?
There is no more question, I ask.
No, for the coach, not for the captain.
Both they are here. If you have questions for anybody, I don't see any hand.
Yeah, captain. So far, how do you believe maybe you and your colleagues are psychologically when How do you take it? And you believe maybe one day you will be at the high level of like your the other players there.
Okay. Thank you very much. The thing is that our game tomorrow is not going to be hard because we take a game at a time. We don't rush the game. So I believe in my guys that we are going to do better tomorrow, inshallah.
The second,
The second question, everything did not depend on human. Everything depends on God. By going to the top in future, everything is in God's hands. And I believe God will make us to be great.
I can add that one of the strengths of the Tanzanian team is their forward line. They scored like 48 goals in the last 23 games they played in all competitions and friendly. So far, how do you believe you can take them and stop them from that formidable defense forward line?
Okay, by saying they score like almost many goals, that does not concern Nigeria because you don't know how we play and you do have to know how we play. I just believe that we are going to conquer them tomorrow, inshallah.
His name is Tijani Samson.
Tijani Samson.
Johnny Sampson.
You think, Captain, you think you can manage the pressure from the fans? Because nowadays you see a lot of fans coming out to support the national team.
They don't know what is pressure. The boys, they don't know what is pressure.
Why?
They don't know what's pressure. Because every fan that comes wants to appreciate good football. If I play better than Tanzania, the fans will go back to support Nigeria. That's how football is being played all over the world.
I can give you an example here.
Yeah.
For example, our club like Simba, they play international games here in National Stadium. They didn't lost even a single game here because they're coming out a lot of people to support them there.
Their concentration will be on the game and the referee's whistle.
So you think it's easy for you to control the pressure of the fans?
It is even the Tanzania that will play under pressure, because when they are not doing fine, the fans will root against them. So Nigeria is not going to be under pressure.
So you think Tanzania will support Nigerians?
God's willing.
I wish you all the best.
Thank you so much. Asante, asante sana.
Lakini sio rahisi.
Okay, that's the end of our press conference. Coach, good luck for tomorrow.
Thank you so much.
Captain, good luck.
Ni miongoni mwa makocha wenye historia nzuri sana kwenye michuano ya vijana. Kumbuka 2013 na timu ya vijana ya Nigeria akitwaa ubingwa, lakini pia 2015 chini ya miaka 20 nayo alifanikiwa kuchukua nayo ubingwa. Hivi sasa ametumwa kwenye kibarua cha timu ya chini ya miaka 17 nchini Tanzania ambako anakutana na kamanda Oscar Mirambo katika mchezo wa kwanza akiwa na jeshi la Serengeti Boys. Nafasi yake na rekodi alizokuwa nazo ni ipi?
Rekodi yake ni nzuri, umetaja hapo 2013, 2015, lakini mwisho wa siku wanasema wakati mwingine rekodi zako zinaweza pia zisikusaidie, yani kwenye mashindano husika. Cha msingi kama ana plani nzuri za kuja kufanya vizuri katika mashindano haya, hicho ndio kitu ambacho kitamsaidia. Lakini aina ya wachezaji ambao yuko nao inaweza ikamsaidia pia. Lakini unaanza kuangalia pia rekodi yake, anaonekana ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa sana inapokuja soka la vijana. Yani anaonekana ni mwalimu ambaye anajua vipaji, lakini pia anajua kuviunganisha, kwa sababu unajua unaweza kuwa na wachezaji wengi sana, unaweza kuwa una wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa, lakini kuunganisha timu na kuifanya timu kuwa bora, hiyo ni kazi nyingine pia ambayo kuna baadhi ya walimu wanaweza kuwa wanashindwa. Kwa hiyo huu unaona kabisa kama ni mwalimu ambaye kwanza anaonekana yuko kwenye level ya vijana, yani ni mwalimu ambaye amebobea kwenye vijana, yani yeye soka lake ni la vijana na anaonekana kufanikiwa kutokea hapo. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa mgumu kama anavyosema yeye mwenyewe mwalimu, lakini pia namuona nahodha anasema kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo pamoja na changamoto, pamoja na jitihada ambazo watazifanya, lakini bado Mwenyezi Mungu ndo anaweza akawasaidia zaidi wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo Ndio hivyo, kila mmoja anamuomba Mungu, lakini mwisho wa siku wanasema Mungu anakusaidia pale ambako unajisaidia, yani unapambana. Kwa hiyo kama ukipambana, kwa hiyo Serengeti nao tunamuomba Mungu na wao wanamuomba Mungu. Kwa hiyo hapa zimebaki mbinu sasa. Nani atakuwa na mbinu ambazo zitakuwa sahihi kuweza kushinda mchezo?
Wote tunaomba Mungu kuhakikisha kwamba anakuwa upande wetu. Tunaomba Mungu wote, Nigeria pamoja na Tanzania pia kesho katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi. Lakini kwa sababu tuko nyumbani, tuzidishe sala na tujitokeze wengi sana katika uwanja wa Taifa pale kuwapa moyo vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys na benchi la ufundi kwa ujumla kuhakikisha kwamba kutakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza na mchezo wa pili wa kundi A wa kombe hili la AFCON chini ya miaka 17. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi. Nilikuwa na Michael Johnson. Lolote la kuongeza hapo Michael?
Una jezi?
Mimi nayo tena imeandikwa Ibwe kabisa.
Mimi nazo mbili. Nilikuwa nataka moja nikupe.
Mimi na ya blue imeandikwa Ibwe.
Mimi nina blue na nyeupe.
Basi wembe ule ule uliotumika kuinyoa Uganda katika kufuzu AFCON ya wakubwa ambayo itafanyika Misri baadaye, na tayari tumeshajua tuko kundi C na Kenya, Algeria na Senegal, ndio huo huo ambao utatumika kuinyoa Nigeria katika uwanja wa Taifa kesho, mchezo wa ufunguzi, Serengeti Boys wakiwa na wakabili Nigeria.
Kwa hiyo kesho kama kawaida.
Asante sana, endelea kusalia na Azam TV kuendelea kupata habari mbalimbali zinazohusiana na michuano hii. Kazi ndiyo kwanza imeanza.